Unaamka siku moja asubuhi na kugundua kuwa watu wote kwenye familia yenu hawakutambui. Unajaribu kumsalimia mama yako, lakini jibu pekee analolitoa ni kuwa wewe ni nani na humu ndani umeingia ingiaje. Na tena wamefika mbali zaidi, wamekuitia hadi polisi waje wakuchukue na wakupeleke kituoni ili ukatoe maelezo zaidi. Unafanyaje kama ndio unakutana na hili janga? Kupata majibu ya maswali yote, tafadhali endelea kufuatilia recap yetu. Jina langu ni DM Andrew na hii ni DM Andrew Movie Recap. Na kama ni mara yako ya kwanza kwa hapa, naomba nikukumbushe kusubscribe, like, comment na kushare ili tuendelee kuwa pamoja. Asante. Movie yetu ilianza na Todowede, binti muuza mikate, akiwa nje ya geti na mlinzi. Inavyoonyesha huyo mlinzi kamtamani sana huyo binti na akawa na shindwa namna ya kumwambia, mara amzidishie hela, mara atake kumbusu, mara kibao akapokea kutoka kwa binti. Na baadaye huyu binti akamrudishia huyu mlinzi hela yake, akachukua mkate wake na kupakaza kila sehemu ya mwili unayoifahamu na kumrudishia tena yule mlinzi ule mkate, na kisha akaondoka zake. Bosi alivyorudi akamkuta mlinzi akiwa anamsumbua Todowede na akamwonya akimwambia kuwa kwa kitendo alichokifanya anapewa onyo la mwisho, kosa moja jingine atafukuzwa kazi. Kisha akaondoka na kumwachia maagizo kuwa akija mwanae Sumi amwambie aje dukani. Baadaye Sumi alipofika akamkuta mlinzi, akaanza kuimba yule mlinzi, fire down, fire down, number one, number one, fire down, fire down, number one, number one. Alafu kitu pekee ambacho Sumi alimpa yule mlinzi ni kipaketi cha kondom na pesa kidogo. Sumi akamuuliza yule mlinzi kama mamake yupo, na yule mlinzi akajibu ameondoka sio muda kaelekea dukani. Ah, ina maana ndo unaingia tokeo ulivyotoka jana kwenda klabu? Sumi akajibu ndio, na kisha akamwambia mlinzi kuwa baadaye amsaidie kusafisha chumba chake kwani mpenzi wake anakuja leo. Baadaye Sumi akiwa amelala hapa sebuleni huku akiwa amechoka sana kwa sababu ya kukesha klabu, simu yake ikawa inaita. Alivyoitazama akawa ni mamake anapiga, hata kuipokea akaiacha tu. Baadaye mama akaamua ampigie dada yake Sumi ili amueleze juu ya tabia kaka yake, na wakiwa kwenye mazungumzo mama akawa anasema Sumi kwa sasa amebadilika sana. Dada yake akawa anasema mpe muda mama, atabadilika tu. Hawezi kubadilika, hawezi kubadilika Sumi. Kwanza simuoni usiku nikiwa naenda kulala, asubuhi nikiamka kwenda kazini pia sionani naye. Huyu mtoto atakuwa ametokea kuzimu. Dada yake akawa anaendelea kumtetea tu Sumi akisema kuwa nitamnunulia tiketi walau aje huku ili niweze kuongea naye. Umnunulie tiketi nini? Umesahau mara ya mwisho ulivyomnunulia tiketi? Wiki tatu aliondoka hapa Nigeria na huku kwako hata kuonekana. Unataka urudie tena? Baadaye simu ikakata na akaja mfanyakazi wao anaitwa Antiagi. Mama akamuuliza Antiagi kama ameonana na mwanae Sumi siku ya leo, lakini Antiagi akasema kuwa nilionana naye tu leo mara moja asubuhi wakati nilipokuwa napakulia chakula. Sasa Sumi akiwa chumbani, mara ghafla mamake akaingia. Sumi akamwambia mamake kuwa at least wakati mwingine ujifunze kugonga mlango. Je, kama ungenikuta kwenda ningekukuta nini? Nimekuogesha tokea ukiwa mtoto mpaka unakuwa. Sumi akawa anataka kubishana naye. Namuelewa Sumi, huenda alikuwa anataka kusema saizi hata saizi imeongezeka, sio kama wakati ule mdogo akiwa anaogeshwa. Ni utani tu lakini. Baadaye mama akamuuliza Sumi, siku tatu hizi ulikuwa wapi? Sumi akamjibu nilikuwa busy. Mama akamwambia hebu niambie ni kitu gani ambacho kinakufanya mwenzetu unakuwa busy kiasi hiki? Sumi akamjibu ni issue zangu tu ndo zinanifanya nakuwa busy. Mama akachukizwa sana na kauli zake, akawa analalamika tu, nimekushauri, nimesali, nimefunga kwa ajili yako, nimefanya kila kitu, lakini inaonekana tu ni kama kazi bure mimi nafanya. Sumi akamuuliza mama yake, kwani mama una shida gani au kuna kitu gani ambacho umepoteza humu ndani? Okay, mama yake akamwambia kuwa shuleni wameniandikia barua ya kuwa semesta nzima haujaonekana na ni kwa nini hauendi shule? Sumi akamjibu ni kosa lako mama, nilishakwambia kuwa siipendi hiyo kozi. Mama akamchapa kibao Sumi, unasema nini wewe? Kozi tatu tofauti mpaka sasa umesoma na zote umeziacha, unasema huzitaki. Unataka usome nini? Sumi akasema nimeshakwambia mama mara kibao, nataka nikasome chuo cha nje, hutaki tu kunielewa. Mama akasema aha, chuo cha nje, sitakaa tena nitoe pesa yangu hata mia kwa ajili ya kukupeleka wewe shule. Sumi akasema okay, ni sawa tu, ila at least wakati mwingine huo unasema mapema ili tusibishane kama hivi. Baadaye Sumi akaifuata simu yake, ila anaichukua tu mama akaikwapua. He mama, naomba niachie simu yangu, hutakiwi kunifanyia hivi kama mtoto. Marafiki zangu watanitafuta. Mama akamwambia kuwa nitawaambia kuwa hauji na tena ubaki humu humu ndani. Ukithubutu kutoa huo mguu wako humu ndani na ukautoa nje, uishie huko huko, usirudi tena, tuone utaishije huko bila hela. Sumi aliendelea kuomba simu yake, lakini mama akamwambia sikupi na tuone utafanya nini, kisha akaondoka. Na kwa kuwa Sumi hakuruhusiwa kutoka ile siku na marafiki zake ikabidi waje pale pale nyumbani kwake, na mlinzi ndiye aliyofungulia milango siku hiyo, na wakapiga bonge la pati. Kwa mbali na muona mlinzi wetu tena yupo na alishasahau kuwa amepewa last warning, onyo la mwisho.
Usiku mama akawa anasikia makelele, ikabidi ampigie simu mfanyakazi wao na kumuuliza, hivi kuna jirani yetu leo ana sherehe? Mfanyakazi wao akajibu, mimi sijui mama. Basi mama ikabidi aamke na kwenye kutembea tembea ndo akagundua, kwa hiyo ni huyu kijana tena. Sawa, dawa yake ipo. Akatoka usiku ule ule akaenda kuleta polisi, wakamkamata kila mtu pamoja na yule mlinzi na mwanae Sumi, wote walikamatwa usiku ule. Asubuhi ilipofika, dada yake Sumi akampigia mama yake simu tena akimsihi kuwa aende akamtoe Sumi kule polisi, kwani ni siku 3 sasa tangu wakamatwa. Lakini mama akamwambia kuwa acha abaki tu huko huko mpaka ajifunze. Na kama tunavyojua upendo wa mama, huruma ikamjia, akaenda kumtoa mwanae. Wakati Sumi anaingia alikuwa na hasira sana na mamake, akawa anasema ni mama mchawi tu ndio anaweza akamtia mwanae mahabusu. Lakini mfanyakazi wao akamwambia kuwa ni bora tu angeenda kuoga maana ananuka. Huko mlinzi naye akawa anajutia tu kwa kuwaruhusu wale watu kuingia ule usiku. Baadaye Sumi akawa anaongea na anti yake akisema kuwa mamake ni mkatili sana, yani aliamua kumwacha mwanae akang'atwe na mbwa huko lock up. Na akawa anasema kuwa kama sio hivyo vipesa vidogo vidogo anavyopewa na mamake angekuwa ameshaondoka kitambo tu ndani. Anti yake akamuuliza, hivyo vipesa unavyosema kwako ni vidogo, jua kuwa mimi mshahara wangu natakiwa nikusanye mara 5 ndipo nizifikie pesa zako. Sumi akasema, he, ndo anakulipa kama mshahara kadogo hivyo? Kweli huyu mama ni mkatili. Anavyoongea Sumi huwezi amini kuwa naye muongelea hapo ni mamake. Lakini Antaji akasema kuwa yeye hamuoni kama mamake Sumi ni mbaya, kwani licha ya hivyo anamsaidia kuwasomesha watoto wake, lakini pia kamjengea bonge ya nyumba huko kijijini kwao. Hata hivyo Sumi bado aliendelea kusema anamchukia mamake. Antaji akamuuliza, kwa nini unasema hivyo? Sumi akamjibu kwa sasa anachohitaji ni kuwa anataka kwenda kuishi kwa dada yake na anachosubiri ni mamake tu ampe pasipoti yake ili aweze kusepa. Baadaye mama akamwita Sumi ili wakae chini wazungumze, lakini kabla mama hajasema alimuitia nini, Sumi naye akataka kuachia dukuduku lake. Mama ikabidi amkatishe, hey, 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 tafadhali ni mimi ndio nimekuita hapa, kwa hiyo kaa usikilize. Kisha mama akaanza kumweleza kuwa wewe na dadako wote mlipata fursa sawa, kwa hiyo kama unaona mambo yako hayaendi ni changamoto zako, lakini mimi nataka kujua jambo moja tu kutoka kwako, una mpango gani juu ya maisha yako? Yaani namaanisha malengo yako kwa sasa ni yapi? Sumi akasema kwa sasa yeye hana plani yoyote ya maisha. Hata hivyo wao ni matajiri, ana pesa ya urithi aliyoachiwa na babake, kwa hiyo haoni kama kuna sababu ya yeye kuendelea kufanya kazi ili kupata pesa. Mama akamwambia, urithi huu urithi unaozungumzia ni mpaka ufikishe miaka 32. Hebu niambie, kuanzia sasa hadi hiyo miaka ifike utakula nini au utaishije? Sumi akawa anasema kuwa hako kamuda kalikobaki at least anaweza kuendelea kuokota pesa kutoka kwa mamake hadi umri ufike. Kwani yeye hahitaji pesa nyingi, sababu kwanza havuti bangi, hana wanawake, hana mtoto, na kwa sababu yeye hafanyi ngono zembe, na hata kama anafanya at least afanye mara nyingi nyingi, anafanya mara chache tu. Aliongea hadi mama kabaki, mwanangu. Baadaye akamuuliza, ehe, nje hapo una plani gani nyingine? Sumi akasema plani nyingine ni kuwa mimi nataka niende nikaishi kwa dadangu. Mama akamwambia, kwa hiyo unataka uende ukaharibu nyumba ya dada yako kwa mapati yako kama unavyofanya hapa nyumbani, si ndio? Lakini bado Sumi aliendelea kushikilia msimamo wake akisema kuwa wao ni matajiri na haoni kama kuna sababu ya yeye kuhangaika na kazi. Baadaye mama mwenyewe alikaa mpaka akachoka na akakata tamaa, akasema sawa, si unataka kwenda kuishi kwa dadako, basi nitaongea na yeye ili akukatie tiketi uende huko ukaishi naye. Halafu Sumi akaondoka. Siku iliyofuata asubuhi, yule mlinzi akawa amerudi tena kuomba msamaha juu ya yote yaliyotokea, maana alifukuzwa kazi, akawa anahitaji kurudi kazini. Wakiwa hapa nje wanazungumza, mama alikuja na akauliza, kwenye nyumba ya wageni kuna mtu mpya kule, nani kamruhusu kuingia? Mlinzi akauliza nani? Halafu akakimbia kwenda kuchukua rungu lake na kisha wakaelekea hadi kwenye ile nyumba ya wageni. Na walivyofika tu wakakutana na Sumi, naye akiwa anawashangaa tu. Kabla hajauliza chochote, mlinzi alimsogelea Sumi kisha rungu, kisha Sumi akazima. Na alipokuja kufumbua macho alijikuta tayari amefungwa mikono na miguu, na mama akawa anamuuliza, wewe ni nani na kwenye hii nyumba umefika fikaje? Anti Agi naye akadakia atakuwa ni mwizi huyu, amekuja tu atuibie. Sumi akawa anamuita Anti Agi. Anti Agi akashtuka, he, umelijuaje jina langu? Sumi akasema, wewe mimi nakufahamu, wewe ni mfanyakazi wetu na huyu ni mamangu anaitwa Simisola, na nina dada yangu pia anaitwa Lola, kaolewa sasa hivi. Mama akamwambia, mimi nina watoto wawili tu na wote ni watoto wa kike, kuna Lola na Sola. Wewe mbona wewe ni wa kiume na umekuwaje ni mtoto wangu kati mimi na watoto wawili tu wa kike? Mama akasema kuwa mimi huyu mtu simfahamu, tafadhali ondokeni naye. Sumi alijitahidi sana kujitetea lakini polisi wakasepa naye. Sasa kabla tujaendelea, naomba nikukumbushe tena, kama bado hujasubscribe, subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia. Asante.
Okay, sasa tuendelee na recap yetu. Sasa siku iliyofuata baada ya Sumi kukamatwa na kupelekwa pale kituo cha polisi, mama alienda hadi kule kwenye kituo cha polisi na alivyofika tu Sumi akaanza kumlilia, tafadhali mama, naomba unitoe humu ndani na kuahidi nitabadilika, nitaenda shule, nitatafuta kazi, sitakusumbua tena. Mama akasema, he, yani bado unaniita mimi mama? Nishakwambia mimi sina mtoto wa kiume, nina watoto wawili tu na wote ni wa kike, na umeongea nao wote na umewasikia. Sumi akaomba iletwe album ya picha zao ili aithibitishe polisi kuwa yeye ni mtoto yule mama. Album ilivyoletwa ikawa na picha za watu tofauti tofauti, na kila wakimuuliza huyu namfahamu, akawa anakataa. Hata aliyesema kuwa ni dada yake mwenyewe alishindwa kumuonyesha kwenye zile picha, na akawa anashangaa ni kitu gani hichi sasa. Baadaye akawaambia wafungue huko mbele kuwa kuna picha alipiga yeye akiwa pamoja na mama yake na dada yake, lakini kukawa na picha ya mama tu akiwa amepigwa pamoja na hao watoto wake wawili ambao wote walikuwa ni watoto wa kike. Baadaye akaja mjomba wake. Sumi alifurahi sana baada ya kumuona mjomba wake na akamwambia mjomba, tafadhali naomba uwathibitishie kuwa mimi unanifahamu. Lakini hata mjomba naye akasema kuwa pia haufahamu Sumi. I say, akili ilimkaa vizuri Sumi. Sasa baada ya kukosa utambuzi, mama akaomba Sumi apigwe faini kwa kuleta usumbufu kwenye familia yake, lakini polisi wakamwambia msamaha wakisema kuwa aachiwe tu bila faini, huenda atakuwa na matatizo ya akili. Na wakati anaondoka, Sumi akawa anasema, kwa hiyo hamnitambui mimi, si ndio? Na hata hii sauti pia muisikii. Sasa ni sauti gani ambayo anaizungumzia? Naomba tukae kimya na sisi tuweze kuona kama kuna sauti yoyote tutaisikia hapa. Okay, sikia hiyo sauti.
You can't hear any sound. Okay, I'm mad now. Take me.
Umeisikia? Kama hujasikia usiwe na wasiwasi, tutaisikia tena kwa mara nyingine huko mbele. Sasa baada ya Sumi kutoka kule kwenye kituo cha polisi, alirudi hadi nyumbani akitaka kupata nafasi ya kujieleza zaidi, lakini mlinzi na huyu mfanyakazi walichachamaa kinoma. Kifupi ni kuwa huyu mlinzi hakuwa tayari tena kupoteza kibarua chake kwa mara nyingine. Baadaye Sumi akaenda hadi kwa marafiki zake aliyokuwa akipati nao siku zote ili awaeleze aliyompata, lakini hata hao jamaa nao wakawa hawamjui. Akawa anawauliza, kwa hiyo ni kiasi gani ambacho mmelipwa ili mjifanye kuwa hamjui? Washikaji wakamwambia, kwani mbona unatulazimisha sana wakati sisi tumekuambia kuwa hatukufahamu? Ndio kwa mara ya kwanza tangu hii movie ianze na muona Sumi akiwa anadondosha machozi. Baadaye akaanza kuzurura tu mtaani, akawa anaomba hadi hela ya kula. Na siku moja akiwa amekaa pale huku akiwa amechoka vibaya mno, tunaona ile sauti ikawa imejirudia tena. Isikie vizuri hii sauti kwa sasa.
Àwọn tó ń tà 10 billion wá rèé.
Naamini saizi utakuwa umesikia vizuri. Itunze hii sauti, tutakuwa na matumizi nayo huko mbele. Na akiwa bado amekaa hapa, alishtuliwa na Todoede akiwa bado na biashara yake mikate. Todoede akamwambia, wewe mbona kama ninakukumbuka hivi, umetokea kwenye ile nyumba kubwa hivi ambayo ina mlinzi pale nje, si ndio? Ni kama nimewahi kukuona pale siku moja. Kwa hiyo dunia nzima mpaka sasa ni Todoede tu ndo anamkumbuka Sumi. Anyway, pole yake. Todoede akamuuliza, ni nini sasa kimekupata mpaka ukawa kwenye hali kama hii? Umebaka labda au uliiba pengine? Lakini Sumi akawa anajibu kuwa mimi sijafanya kosa lolote, ni familia yangu tu watakuwa hawanipendi kwa sasa, maana wote wanasema kuwa wanitambui. Todoede akampa pole Sumi, na wakiwa wamekaa pale waliendelea kuzungumza, waliongea mengi sana kwa siku ile. Na baada ya kuzungumza sana, Todoede akamchukua Sumi hadi kwenye geto lake, na wakati wakiwa wanakula chakula, Sumi vyakula vya uswasi vikawa havipandi kabisa, yani mdomoni. Alikuwa na chakula kingine sasa? Hapana, basi ikabidi ale tu. Na baadaye wakati wa kulala, Todoede alilala na rungu. Alipoulizwa kwa nini, akajibu kuwa in case usiku mikono yako ikavuka mipaka, itabidi tuifundishe adabu na hili rungu. Asubuhi kulipokucha, Todoede aliamka mapema sana, akapiga sala zake na akawa na mwaga mwaga maji ya baraka kila kona ya kile chombo chao ili kuweka mazingira sawa. Wakati huo Sumi alikuwa bado tu anakoroma usingizi wa uswazi. Baadaye Sumi aliamshwa na akakabidhiwa dumu ili aende kafuate maji. Sumi akawa anashangaa tu, ni kama vile maisha yamebadilika ghafla tu kwake. Siku iliyofuata wakaanza kuuza mikate kwa pamoja, wakawa wanazoeana taratibu. Na siku moja Todoede akamshauri Sumi kuwa atafute kazi na yeye ili aweze kujipatia pesa. Basi Sumi akaibukia kwenye kazi ya kubeba mzigo. Alibeba sana siku hiyo hadi shingo ikawa inamuuma. Na jioni alivyorudi nyumbani akamwomba Todoede kuwa walau amtafutie kazi nyingine ambayo haitaendelea kuumiza shingo yake. Baadaye Todoede akampeleka Sumi kwa bosi mmoja hivi ili amwajiri kwenye kiwanda chake cha mikate, na walivyofika tu bosi akamuuliza, anajua kufanya kazi vizuri huyu? Hawezi kuniibia pesa zangu, na tena nimkumbushe mikate yangu haiozi, ikioza analipa. Baadaye akaulizwa, unataka kuanza kazi lini? Sumi akasema hata wiki ijayo mimi naweza nikaanza kazi. Todoede akasema, nini? Wiki ijayo? Yaani ni nani ambaye anakulisha mpaka hiyo wiki ijayo? Nakuambia unaanza kazi leo leo.
Hiyo Sumi ikabidi tu aanze kazi muda ule ule, na akaanza kujifunza kuchanganya unga, baadaye mkate huo hapa akautoa. Siku moja hivi sasa mashine ilikuwa ya moto sana, ikamuunguza Sumi, na baadaye Todoede akawa anamtibutibu Sumi akiwa nyumbani. Baadaye tunamuona Sumi anaanza kupigana na wafanyakazi wenzake. Kiufupi ni kuwa Sumi ameshakuwa mtu wa uswahilini sasa, na yeye akawa anafanya kazi kwa bidii sana, na bosi wake akawa anafurahia sana ufanyaji kazi wake wa Sumi, na alikuwa anamlipa vizuri sana. Na hata kipindi ambacho bosi alikuwa akitoka akawa anakabidhi usimamizi wa kampuni yake kwa Sumi. Hata huyu mama muuza chakula hapa nje akaanza kumpenda Sumi, akawa anamlaumu Sumi kuwa licha ya jitihada zote ambazo ameziweka yeye kwenye kujipendezesha, lakini Sumi haoni, yeye anachokiona ni chakula chake tu, lakini pia yuko busy tu na yule binti muuza mikate. Sasa siku moja Sumi akiwa kazini akapokea simu. Todoede alikuwa anaumwa sana nyumbani, ikabidi akimbie haraka kwenda kumpa huduma, na alimpa huduma kama zote. Kifupi ashakuwa mwanaume sasa na sio mvulana tena kama zamani. Na siku moja akajaribu tena kwenda nyumbani kwao aone kama mama yake atakuwa anaweza kumkumbuka kwa sasa, lakini bado mama bado hamtambui. Na siku iliyofuata Sumi akamweleza Todoede kuwa amepata nyumba mpya, hivyo atahamia huko. Na kabla hajaondoka akawa amemnunulia Todoede keki kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa. Todoede alishikwa sana na hisia siku hiyo, kwani hakuna rafiki yake hata mmoja aliwahi kuikumbuka siku yake ya kuzaliwa, lakini Sumi ameikumbuka. Na kuombea na wewe mtazamaji upate rafiki kama Sumi. Na baadaye Sumi akamwambia Todoede kuwa angependa wapige picha. Todoede akamwambia kuwa kasimu kangu ni kadogo, hakawezi kupiga picha yoyote. Then Sumi akamwambia Todoede, surprise, unajua ni kitu gani ambacho alikuwa anamsurprise? Alikuwa amemnunulia simu mpya. Na baadaye wakapiga selfie, wakajisnap pamoja, wakacheza na mwishoni walishia hapo kumbe. Na baadaye Todoede akawa anamhadisia Sumi historia ya maisha yake kuwa alikimbia nyumbani baada ya mamake kuolewa na mwanaume mwingine ambaye hakuwa hata anamjali, na akawa anasema kuwa atamisi sana Sumi akiondoka. Na baadaye wakasogeleana midomo, wakasogeleana, halafu finally Sumi alishindwa tena kutuwakilisha hapa. Todoede akawa anadai kuwa yeye ni bikira, kwa hiyo anatamani sana siku yao ya kwanza iwe ni very special, na Sumi akakubaliana naye. Siku moja wakiwa klabu, yule mama muuza chakula alikuja tena kutangaza biashara yake kwa Sumi. Siku hiyo ni nusu itokee vita ya tatu ya dunia. Na baadaye Sumi na Todoede wakiwa chumbani wanacheka tu kilichotokea kule klabu. Na usiku ule Sumi akajaribu tena bahati yake, akajaribu akajaribu and finally leo katuwakilisha vyema. Angeshindwa na leo mimi ningemchukia sana Sumi. Hapana, kwanza nisingemchukia, ningemlaumu tu kwa kuchezea nafasi. Siku iliyofuata Sumi akamshauri bosi wake kuwa wafungue kiwanda cha kisasa cha kutengeneza mikate itakayokuwa ina flavor nzuri na yenye ubora. Bosi alikubaliana na wazo la Sumi, lakini changamoto ikawa ni pesa. Sumi akamshauri bosi wake kuwa akachukue mkopo benki. Bosi akaenda benki na akapata mkopo. And guess what? Kiwanda cha mikate kikapewa jina la Todoede. Siku ya ufunguzi wa kiwanda kulikuwa na vibe sana. Baadaye Sumi na Todoede wakaamua kununua nyumba yao. Kwa sasa pesa sio shida zao tena kwao. Na bila kupoteza muda Sumi akaamua amvishe pete Todoede. I say wamepitia mambo mengi sana na wote tunaijua story yao mpaka sasa. Sasa siku moja Aunty Agi alikuja kununua mikate hapa kwa kina Sumi. Sasa aina mkate alikuwa anautaka Todoede akawa uone. Kwa hiyo ikabidi amuite Sumi ili aje kuangalia. Ila anafika tu akakutana na Aunty Agi. Aunty Agi akamuita Sumi. Wait. Kwa hiyo kwa sasa ndo anamtambua. Aunty Agi akawa anasema Sumi nyumbani wanamtafuta sana, wameenda kuripoti polisi, wametoa taarifa magazetini, lakini bado hawajampata. Todoede akamuuliza Sumi, kwani unamfahamu huyu? Sumi akasema ndio, hawa ndio watu walionifukuza nyumbani mimi wakisema kuwa wanijui. Aunty Agi akawa anasema hawakumfukuza, alikuwa akigombanaga tu na mama yake, na siku moja akaondoka nyumbani na mama yake yuko saizi na BP kwa sababu yako. Sumi akawa anasema amekuwa mtaani kwa miaka 5, kama sio Todoede hajui maisha yake yangekuwaje. Lakini ngoja, amesema kwa miaka 5, lakini unasikia ile sauti niliyokuambia inajirudia tena hapo. Na wakati Sumi anaondoka, mara ghafla akajigonga ukutani, then akaanguka chini. Upande wa pili mamake Sumi anapokea good news, habari njema kuhusu Sumi, na akaambiwa inabidi awahi hospitalini. Na alipofika pale hospitalini akawa anafurahi tu. Sasa ngoja uone director alivyotusumbua kwenye hii movie. Sasa kumbuka lile swali ambalo nilikuuliza mwanzoni mwa movie. Vipi kama unaamka siku moja na ukajikuta familia nzima haikutambui? Sasa jibu lake ni hili hapa. Sumi anafumbua macho, yupo hospitalini. Na swali la kwanza nauliza ni kuwa mke wangu yuko wapi? Mamake akawa anashangaa, he, mke yupi tena?
Akawa anataka kuamka, lakini mama yake ikabidi amzuie na akabidi amuelezee tu uhalisia jinsi ilivyokuwa. Sasa kama unakumbuka ile siku baada ya Sumi kutoelewana na mama yake na akadai anataka kwenda kuishi kwa dada yake, alivyotoka tu pale alipata ajali ya gari na akawa amepoteza fahamu kwa siku 16. Kwa hiyo kila kitu kilichotokea kwake ilikuwa ni ndoto tu, kuanzia Todoede hadi kile kiwanda cha utengenezaji wa mikate. Akajaribu kumuulizia Todoede, lakini mama yake akawa anasema kuwa yeye hamjui Todoede. Baadaye dokta akawa anaongea na mama yake Sumi na akawa anamwambia kuwa mwanae yuko sawa kwa sasa na anaweza kurudi naye nyumbani. Na wakiwa njiani kuelekea nyumbani, Sumi akakutana live na Todoede akiwa anauza mikate. Ikabidi asimamishe gari na kutoka nje kwenda kuona naye, lakini Todoede akasema kwamba yeye hamjui kama ni Sumi. Akajaribu kumuelezea, lakini Todoede alikuwa mkali sana, ingawa alikubali ombi la Sumi la kuwa waonane ili waweze kuzungumza. Na baadaye nyumbani Sumi alimfuata mama yake na kumwambia kuwa kwa sasa amepata plani na anajua nini cha kufanya. Akawa anasema kuwa anataka afungue kiwanda cha mikate na Todoede atamsaidia kwenye kufanya maamuzi na baadhi ya vitu vingine vingine. Na movie yetu ilituacha hapo, ingawa director katuahidi kuwa atatuletea mwendelezo wake, na mimi nawaahidi kurudi pia pindi tu mwendelezo wake utakapotoka. Jina langu ni DM Andrew na hii ni DM Andrew Movie Recap. Tafadhali usisahau kusubscribe, like, comment na kushare ili uendelee kuwa mwanafamilia.